Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Umebaruza ndugu yangu.
Ni mambo ya kawaida. Ukiwa kiwanjani uwanjani unaenda kiwanjani uwanjani. Ukija kwenye hafla kubwa kama hii, hivi unaweza ukalipa dola 100 alafu uje kiajabu ajabu. Ukilipa dola 100 si 250,000.
Dola 100? Unachezea dola wewe?
Unachezea dola 250,000 ni shilingi ngapi? Lazima ulipe dola 100. Hapa ni dola tu ndo zinazotembea hizi. Huwezi kuzikuta kwa mtani. Mtani hana mambo haya.
Pendeza sana.
Nashukuru sana. Hata wewe umependeza, hata wewe tofauti ujue na ninavyokutaga.
Najua kuna matukio.
Umeelewa? Tukio kubwa basi linakuwa kwa ukubwa wake. Kwa hata mavazi yake yanakuwa makubwa.
Kabisa kabisa. GB 64, tukio la leo la uzinduzi wa jezi, nini kama mashabiki mnalichukulia kwa ukubwa namna gani, lakini pia matarajio yenu mnategemea kuona jezi zenye ubora wa kiasi gani ama kiwango gani?
Unajua kwanza Jeruti anatuheshimisha. Jeruti anatuheshimisha, amekuja kiutofauti. Yaani inaonyesha kabisa kwamba mkataba wake ni mkubwa na kampuni yake ni kubwa na timu ya Simba kweli sasa imekuwa ni kubwa, ni timu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo ndio maana hata vitu vyake unaviona vinaenda kiukubwa ukubwa, na ndio maana hata sasa hivi umeona watu wanalipa dola
100.
100 katika kwenda kwenye nini? Kwenye uzinduzi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonyesha uhalisia wa ukubwa nini? Ukubwa wa Simba.
Alisema Jeruti bwana, kuna tetesi jezi za msimu huu kwamba kuna kibakoni fulani hapa nyuma unaskani kwa manufacturing.
Ukiswap kodi ile tayari inakupa nini manufacture ambayo inakuwa nini? Ni dia dola from Italy.
Pengine mnategemea kuona uzi ambao utakuwa ni mzuri kuliko misimu ya nyuma ambapo tunaona mmekuja na Jeruti ambaye ni mpya pia kwa upande wa suala la jezi.
Jezi ya Simba itashindana na jezi ya National Al Ahly, sio timu nyingine yoyote, nakwambia.
Al Ahly tu hapa Afrika.
Bado dakika chache tu utaiona jezi. Yaani jezi inayovaa Isiloma ndio jezi wanaovaa Simba. Kuanzia quality ya kitambaa, aina ya jezi, designation yake, color arrangement, each and everything it is okay.
Hata 45,000 kwenu mnaona ndogo sana.
Yaani kawaida mimi nilijua labda atauza laki au dola, umeelewa, lakini mwisho wa siku gharama ni ile ile, afu kitu bora.
Leo ndo kana jezi ngapi hapa ndugu yangu?
Mimi hapa naondoka jezi zangu tatu, sishalipa dola 100 bwana.
Jezi ya nyumbani, third kit na jezi ya away.
Ya we, yeah. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana katika nini? Katika hafla hii lazima uondoke na jezi zako tatu. Kama umelipa 250,000 utaondoka na jezi zako tatu. Ukilipa 100,000 na 200,000 utaondoka na jezi mbili. Ukilipa 150,000 utaondoka na jezi moja.
Kuna watu kule wanasubiria sana bwana waone jezi zenu zinakujaje, maana alisema ukiona promo nyingi ujue mambo yameharibika.
Yaani sasa hivi wanaumwa. Wewe ukimwona mpaka mtu anataka kuchafua, yani katika maisha ukimwona mtu anakuzungumza na kuanzishia topic kwenye maisha, maana yake wewe ni bora. Yaani wewe maana yake ushafanikiwa. Si umeelewa? Yaani ukiona wewe uzungumziwi na watu, basi ujue bado kimaisha bado wewe hujakuwa haujafanikiwa.
Kuna mahali mmewacha mbali.
Tumewacha mbali sana. Yaani we are too far away from them.
Kwa hiyo hiyo promo nyie mnajiamini kwamba ni katika sehemu ya kuithaminisha klabu yenu.
Yaani wamezidi kuibrand jezi ya Simba. Yaani kwa kile walichokianzisha wamezidi kuibrand jezi ya Simba. Jezi ya Simba imezungumziwa takriban wiki mbili mpaka kuelekea kwenye uzinduzi. East Africa, Afrika nzima wanaizungumzia nini jezi ya Simba mpaka wakaipoteza jezi yao. Wanatengeneza propaganda ambazo zinaua cha kwao, zinakuza cha kwetu.
Kwa hiyo ni faida kwenu wana Simba.
Ni faida kwetu sisi. Sisi tunapenda kuzungumziwa na waendelee hivyo hivyo.
Waendelee kuzungumza.
Waendelee kuzungumza.
Ile jezi ya pre-season mliisifia sana. Ya ligi mnatarajia kuiona namna gani?
Jezi ya pre-season hatukusifia sisi, wamesifia wao.
Usiniambie.
Yaani jezi ya pre-season sisi ni sawa sawa na nini? Ni sawa sawa na gauni ya send off ya mtoto wa kike.
Yaani ni kawaida.
Alafu siku ya harusi, hivyo shela la bi harusi na ile gauni ya send off vinafanana?
Bado.
Kipi kinakuwa bora?
Harusi.
Sasa ile jezi ya pre-season ile ni gauni la send off. Sasa leo ndo bi harusi anaenda kuvaa shela lenyewe.
Kwa leo umeme utawaka kama alivyosema semaji.
Leo umeme utawaka, skrini zitapasuka leo.
Nchi inapata nuru. Ongea neno moja bwana kuelekea katika uzinduzi wenu wa jezi.
Uzinduzi wetu ni bora na tunampa big up CEO wetu katika kuarrange vitu kama hivi kwa ukubwa wake.
Wahamasishe na wana Simba wenzio kununua jezi.
Wana Simba wanatakiwa wanunue jezi zao. Weka historia katika kuvaa jezi ya Simba kwa mara ya kwanza yenye chapa ya dola. Usikubali kuwa nje ya historia hii.
Ukishachukua uzi wako mimi nitakutafuta, tutaongea tena.
Nitafute afu tuangalie quality.
Shukrani sana.
Thanks a lot.